Na Jumatatu iliyofuata tukajifunza kwa habari ya vifungo vya ukoo. Hebu sema vifungo vya ukoo. Tukajifunza sana kwamba kumbe hata ukoo unaweza ukafungwa. Na tukajifunza pia ukoo huu ulianza na watu fulani. Haukuwa tu na watu wengi, lakini ulianza na watu fulani. Na tukaona pia swala la ukoo hata kwenye Biblia Mungu analitambua. Tukaona andiko mojawapo kwamba kwenye kitabu cha Mathayo Yesu mwenyewe alikuwa ndani ya ukoo fulani. Ukisoma kitabu cha Mathayo kinaanza na kusema hichi ni kitabu cha ukoo wa Yesu. Yaani ukoo wa Yesu. Maana yake sasa Yesu alikuwa na ukoo na yeye. Kumbe swala la ukoo hatujajitungia tu sisi, hata Bwana Yesu naye alikuwa ndani ya ukoo fulani. Tukajifunza kwamba ukoo unaweza ukafungwa ama ukoo unaweza ukawa na matatizo yaliyosababishwa na mtu. Pengine tukaangalia sababu mojawapo, reason behind, kwamba ukoo unaweza ukawa na bondages, ukawa na vifungo, kwamba pengine waanzilishi wa ukoo wao kwa wao walikuwa na chuki baina ya wao kwa wao, ama walioneana wivu. Kwa hiyo mmoja akamwendea kwa mganga mwingine akafunga ukoo fulani. Na tukaona kwa ushahidi sana baadhi ya ukoo kwenye jamii yetu, zingine zina umaarufu sana, zingine ziko dungi sana. Kwa hiyo tukasonga mbele na Mungu akatusaidia zaidi.
Amen.
Na siku inayofuata tukajifunza kwa habari ya